It's a boy here, Bruce John aka Chawa 001. Straight to my point. Kuwakumbusha tu, Kisauni Sub-County, mbunge shujaa mnyama Mheshimiwa Mbarak Bashatir. Muanze na mapema kumzoea Mheshimiwa Mbarak Bashatir, na yeye ndo yuko kama tunavyosema, huu ndo mwanzo na mwisho mtauona. Na I want to confess something today here. Kupitia bosi wangu Mheshimiwa Mbarak Bashatir, hata mimi kama Chawa 001 supporter wake nimeamua kusupport Police FC rasmi kuanzia leo. Timu yangu ni Police FC hapa Afrika, leave alone Kenya, Africa. Timu yangu ni Police FC. Let us support our police. Let us give them morale. Let us give them hopes. Wanatulinda, wanatuwekea usalama, wanafanya kazi nzuri na wamejitolea na kujitokeza na kuonyesha kwamba so kazi ya uaskari peke yake wanaweza fanya, hata talanta pia wako nazo. Ndio maana kwa klabu yao Police FC. And as we are seeing, the club is doing very well under the leadership of Bashatir and other leaders. The club is doing very well. Congratulations. Keep the fire burning. You've got another supporter here. Nimejoin rasmi from today going forward. Police FC ndo kusema, na sisi ndo tuko, sisi ndo tuko. Huu ni mwanzo na mwisho mtauona. Bashatir hoye, Kisauni hoye, Chawa 001 hoye, Police FC hoye. Yo guys, ni aje? Kuna mtu tu amekaa mahali na simu yake na bundle zake ananilecture mimi vile nitadili na Zamzam. Hauwezi, haiwezekani. Hata ulimwengu mzima utoke uongee, hata Kenya nzima ama Afrika nzima, kila mtu atoe video Bruce achana na Zamzam, siwezi, siwezi. Hii issue yenye nyinyi mnasema ya gang rape, ya sodomy, sawa, walonifanyia wana makosa na niliwasamehe kwa Mungu. Mungu ananilipia moja by moja, sawa. Niliwasamehe mimi mwenyewe, sikushurutishwa, sikulazimishwa, mimi mwenyewe, because I know what I'm doing. Haya yote yasingetokea kama si Zamzam. Unajua, before nimtukane Abdulswamad nilikuwa natukana watu wengi sana. Kama mnaweza ingia kwa TikTok yangu mu review my videos za zamani, sijaizifuta mpaka leo na sizifuti. Mutaona I was attacking people left, right and center. All because of who? All because of Mama Zamzam. Ananipigia simu usiku saa 7, saa 8, saa 9, ananiamsha. Babangu, nimetukanwa huko, ingia ujibu. Naingia mimi na kifua najibu, natukana watu kwa sababu yake. Wakati ule akili yangu ilikuwa bado ina utoto, nilikuwa bado niko na moto wa siasa, ilikuwa sijielewi, sawa. Alafu sikuwa na uwezo, sikuwa na pesa, so she was controlling me through money because after nimetoa video, kitu inayofuata ni M-Pesa. Message zake za M-Pesa pia niko nazo, sijaifuta, niko nazo. So nyinyi mnaokuja, mnaotoka, mnaonitolea video, hata I wonder you are wasting your time because I know most of you wananitaja ndio waonekana wamenitaja ndio wapate sifa, wapate kiki, wapate ma viewers, wapate likes. Gone. Kama kunitaja mimi ndio itafanya upate viewers na likes, nimekuruhusu, lakini mimi pia nitatoa video zangu, audio zangu kuhusu nani? Zamzam Muhammad, na hakuna mtu atakayeniambia shut up.
Mimi niko kwa mess. My life was scattered because of this woman. Zamzam is the problem of my problems. She is the main cause of my problem. I know what I'm talking about. I'm not a madman. Mimi si chizi, mimi si mlevi, sivuti bangi, sielewi. Sijui kama mnanielewa. I hope mnanielewa. Zamzam si kiongozi. Zamzam anajificha kwa udini, anajifanya yeye ni mdini, anajifanya yeye ni muombaji sana, but that woman is a snake. Anakuuma alafu anakuvuvia. But safari hii mimi nimesema liwe liwalo, kufa kupona. Najua ananipangia watu wanipige, ananipangia watu waniue. Jamani, ikiwa nitakufa nitazikwa, sitokuwa wa kwanza mimi kufa. But Zamzam aliniharibia maisha. Zamzam badala yeye kwa kiongozi kunipeleka on the right way, alinimislead kabisa, akanipotosha, akanichanganya. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, saa hizi nasema Bruce wa saa hizi si Bruce wa zamani. Kama kweli mimi ningekuwa napenda matusi, mbona sijarudi kutoka na viongozi wengine kama vile nilikuwa natukana zamani? Zamani nilikuwa natukana viongozi huyu, huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, leo huyu, kwa sababu yeye alikuwa ananituma. Saa hizi nimerudi back. Mbona wale viongozi wengine si watukani kama mnavyosema nyinyi natukana? Mbona nadili na yeye mtu mmoja? Kwa sababu gani? She is the main cause of my problems. Stay away from this fight. It's between me and that woman. Sawa. Sasa kwa hii video yenye nimetoa nataka mkague tusi langu hapa liko wapi. Hapa kama kuna matusi kwa hii video mniambie nimetukana wapi. Na narudia one time, one time. Na narudia tena, wacha kujikoroga Mama Zamzam. Sawa, wewe jikoroge, wewe ni mwanamke. Mmeo muache, wamdhalilisha mume wako. Ah. La.
Mdogo wetu Bruce. Bruce, tafadhali Bruce. Bruce, kama una shikio la kushikwa, ukaambiwa ukasikia, twakuomba tukuambie usikie. Bruce, tafadhali nakuomba mdogo wangu, kuzungumza na wanasiasa, kuwaambia na kuwakosoa ni haki yako ya kisheria, na hiyo haki yako unafaa ujue kuitumia. Bruce, tulikutetea. Amali akasema anakujua we ni mshenzi, una akili na una maana. Mimi sijali hata ukinitukana Bruce, ndugu yangu. Mimi umenitukana sana. Mimi matusi mmezoea. Lakini mimi hakuna siku nishawahi muita mtu mshenzi, ngamtukana, ngamuita baby elephant, sijui ngamuita nini, sina muda huo. Mimi nikisimama hapa nikikosoa mtu, namkosoa kulingana na facts, kitu fulani na fulani ufanyi, kitu fulani na fulani ufanyi. Mambo ya personal ya watu tuachane nayo. Sisi pia sisi tuna mapungufu yetu Bruce. Leo yakitolewa nje sisi, wallahi tutakuwa hatuna mahali kwa kusimama. Personal lives za watu tuachaneni nao, mabibi zao, ndugu zao, mama zao, ni wanene, ni wafupi, ni weupe, hayatuhusu. Pia sisi tuna mapungufu yetu. Maumbile ya Allah tuachane nayo. Tumeelewana? Lakini sasa Bruce ndugu yangu, wewe unaona uko katika camp ya Mama Amina, unaona kama utasaidika. Mwanzo ulipokuwa ukitukana, ulitukana Abdulswamad kwa sababu ya Mama Zamzam. Sasa saa hizi Abdulswamad ndo amekuchukua baada ya kukufanyia vile alivyokufanyia. Sasa wamekuchukua, wamekuweka katika kampi yao utukane wale wengine. Jamanini, tujifunzeni kuishi. Bruce, wewe faa ujue, kaa chini hivi ujue ndugu yangu, hata kama tunaambiwa akili yako ni mbovu. Kaa chini uelewe Bruce, wewe ni mlipaji ushuru. Wewe unalipa ushuru kakangu, sijui ni mdogo wangu. Na uwezi lipa ushuru ukaja ukakampeni ya mtu na ukampigia kura, alafu ukaja ukaumizwa na mtu yule yule. Ni mambo mengine, mambo ya aibu sana. Alafu Mama Amina Abdalla, nataka nikupe advice ndugu yangu.
Mama Amina Abdalla, wacha nikupe advice, wewe ni mamangu. Umenielewa? Kaa chini ujiangalie ni nini umekuwa ukifanya all the time. Hata kama ukikampeni haufiki mahali. Kitu cha kwanza unachukua familia yako unaiweka wao ndio campaigning projects wao. Nini campaigning manager wao, mwanao, sijui nani na nani na nani. Kitu cha pili, Mama Amina Abdalla, kweli ulimchukua Bruce ukamleta katika rehab yako. Ulikuwa kumleta Bruce kumsaidia, ulimleta ili aachane na Abdulswamad kwa sababu Abdulswamad ndio sponsor wako wa campaign. Sasa saa hizi Mama Amina Abdalla, nakuomba tafadhali, kwa hisani yako mamangu, wanizaa tena kwa kukimbia, wanizaa kisha ukakimbia mbio kuondoka. Mama Amina Abdalla, tafadhali mamangu, siasa haziletwi na matusi. Watu wanaokukampenia, watu wanaokufanya nini, wasitukane watu. Kama mtu amefanya makosa, jamanini, kaeni chini, mwambieni mtu fulani na fulani umefanya makosa. Mama Amina Abdalla, ambia wananchi utawafanyia nini. Na kama kweli Madam Zamzam amekosa na wengine wamekosa, waambieni facts, sio matusi. Bruce, tafadhali. Bruce nimekukanya. Bruce, nimekukanya ndugu yangu, hata kama umenunuliwa nyumba saa hizi umekuwa katika nyumba nzuri, uko vizuri, umekodishiwa nyumba. Hizo vitu si permanent Bruce, si permanent kabisa ndugu yangu, si permanent. Haya maisha tutaondoka hapa duniani. Tuacheni kukosea watu kupita kiasi. Tuacheni kudhalilisha watu. Mimi nikinikuta ninakosoa mtu, namkosoa Abdulswamad, hata nikimuita coward, he is a coward. Kwa sababu he does not stand up kwa wananchi. Kile hajafanya tunasema kulingana na sheria. Bruce, kama unasikia sikia. Matusi wacha. Ni aibu Bruce, ni aibu mnayotutia Mombasa. Kenya mzima kuna wanasiasa. Mbona hakuna mahali kuna vichuuzi wana aibu kama kwetu Mombasa? Mbona mumetoka ndani ya agenda? Mwingine ni Totos. Totos tunajua ulikosewa na Mama Zamzam, ulikosania mahali mulikosania, kumeenda vipi, ni uchungu. Kukampenia mtu na akaja akakutupa, ni uchungu. Ni uchungu, ulikuwa unafaa uone amekuweka mahali. Tunaelewa uchungu wako, lakini Totos ushaongea tukakuelewa. Saa hizi tuambie Mama Amina Abdalla ni nini atafanya Madam Zamzam hajafanya. That is a campaigning we need. Si kila saa tukiingia kwa TikTok tunasikia baby elephant, baby nini. Hivi mimi nauliza swali. Wanawake tumebakia. Hivi kuna mwanamume analipa pesa watu wamtukane mwanamume mwenzake? Kwa nini sisi tunalipwa na opposition tumdhalilishe Madam Zamzam kupita kiasi na ni mwanamke mwenzetu? Ni nini Madam Zamzam anakifanywa ambacho hakijafanywa? Na by the way, let me tell you something. Ana makosa yake Madam Zamzam. Tembeeni kaunti za watu wengine muangalie. Mimi nilikuwa Kiambu juzi, nikaangalia. Nikawa Mount Kenya, Nakuru, sijui wapi, sijui wapi. Ma women rep wa huku ni makaburi, hakuna ma women rep. Angalieni women rep wa Kiambu anapatia watu majiko. Women rep wa huku Nakuru ni nini anafanya? Angalieni governor wa Nakuru County ni nini anafanya? Jamanini, tunafaa tuzungumze kitu kimoja fairly and squarely. Nimeenda Kiambu County, nimeenda Nakuru County. Hizo barabara hazina cabros, access road hazina. Kwetu Mombasa kuna barabara ziko na access road, nendeni Nyali. Huku Kisauni tumewekewa moja tu tangu Bezimba ingie kwenye kiti, lakini tunaziona. Kuna kaunti za watu hauoni chochote. Kiambu County ukiingia katika hizi access road utachanganyikiwa. Jamanini, jamanini. Na ndio ile siku mlipoandamana mimi niliwaambia hamwezi lipwa kumtoa mwanamke mwenzenu katika kiti, mwambieni makosa yake. Madam Zamzam namkosoa. Alipofanya vizuri nasema, alipofanya vibaya nasema, lakini mambo ya matusi haisaidii. Haisaidii. Bruce, kama unaambiwa tafadhali unasikia, sikia ndugu yetu. Fanya kampeni ambayo iko na akili. Kampeni ya watu mambo yana akili. Je, sawa wewe ushatibiwa, ushakuwa vizuri vile ulivyopindwa kule Mwakirunge ukaingiliwa. Sisi ni wazazi, tuna watoto wa kiume, tulisikia uchungu. Sasa saa hizi umerudi tena, yamekuwa yale yale. Kesi ndo hiyo, DPP amekataa kuiteremsha, itakuwa kotini. Utasema nini wewe Bruce? Mbona lakini ndugu yangu mdogo wangu wewe mshenzi, lakini mbona una tabia za kihanithi, tabia mbaya hizo ndugu yangu? Mimi nakuangalia na kuona video zako za show katika group, yani nikikuangalia yani nakusikitikia tu. Makosa namna hii unatumiwa vibaya ndugu yangu.
Bruce, kama unaambiwa sikia. Bruce, litakuja kukufika jambo, hakuna mtu hata tasogea. Kwa sababu uambiwi, adabu huna, akili huna, unka kama kondoo ambaye hana akili. Ndugu yangu, maisha mambo gani haya? Mdogo wangu, tafadhali sikia. Tumekuambia saizi, sijui kama mimi si tabia yangu kufuatilia mambo ya Soniusu, lakini nilisimama nikakutetea. Na bado nazidi kukutetea kwa sababu kitendo kilichofanyika ni unyama na hakuna mtu anafaa kufanyiwa hivyo, hata kama agreement, hata kama ni mpuuzi. The constitution protects each and everyone. But whatever you are doing right now, please stop it. Aeleza watu Mama Amina atafanya nini, ni nini kitu atafanya. Mama Amina, hebu peana agenda, achana na matusi, acha kulipa watu kutoka na Mama Zamzam. Akina Abdulswamad, ni kazi gani mnafanya? Ah.
Yo, it's a boy here, Bruce John, Chawa 001 once again. Nimepata request nyingi, inbox nyingi na simu nyingi kutoka kwa Wakenya tofauti tofauti, si Mombasa peke yake. Kuna watu wamenitumia ujumbe wako Kakamega, Vihiga, Eldoret, hata siwajui. Wananiuliza una join vipi chama kipya cha NEDP? Fanya hivi sasa. Ukitaka kujoin chama cha NEDP ambayo ni National Economic Development Party, chama cha wananchi, chama cha watu wote, chama cha Wakenya, chama cha wanyonge, chama cha walalahoi, chama cha kila mtu, kisichokuwa na ubaguzi, kisichokuwa na udini, kisichokuwa na ukabila, ni chama cha NEDP. Na party leader mnamjua. Party leader sio mwingine ni Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko. Sonko mnamjua, kujitolea anavyojitolea, msaada aliyosaidia mpaka leo anasaidia. So leo ako na chama chake, anataka huu msaada anaofanya kwa watu wawili watatu ama kwa individual, anataka ufike kwa kila mmoja ndani ya Kenya. Ndio maana tumefungua chama chetu cha wanyonge. Hichi ni chama chetu, hichi si chama cha Mheshimiwa Mike Sonko, ni chama chetu sisi wa Kenya, tujivunie. Sonko yeye yuko pale kama party leader, kama kiongozi, lakini chama ni chetu sisi, National Economic Development Party. Ukijua maana ya hiyo National Economic Development Party, ndio utajua chama ni chetu. So bila kupoteza wakati, ukitaka kujoin chama kipya cha NEDP, unachukua simu yako una dial *509#. Narudia, *509#. Ukisha dial itakupatia abbreviation. Hiyo abbreviation unajaza abbreviation yote, na hapo kwa abbreviation itakupatia selection ya kuweka chama. Unaweka NEDP. Hapo kwa selection abbreviation unaweka NEDP, unahama kile chama chenye ulikuwa, unaingia NEDP, National Economic Development Party. Jamani, unasubiri nini? Mimi Chawa 001 nimesha join. Je, wewe? Uliza jirani yako, uliza rafiki yako, umejoin chama cha National Economic Development Party? All in all, boss of the bosses, Honorable Mike Mbuvi Sonko, uko juu zaidi ya jana. Keep the fire burning, tuko nyuma yako, tutakusupport, tutakushika mkono na Mungu ni wetu sote. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Salamu alaikum. Bruce huyu mmoja sasa imfika wakati afanya paka waheshimiwa wengine wasingiziwa kuwa ati watumwa aende akatukane. Amado kwanza yule kijana mimi ninavyomjua personally hajanisaidia na kitu chochote, lakini ninavyomjua nampeleka madrasa mwenyewe, namvukisha barabara juu chini. Hana tabia za kishenzi, hana tabia za kishenzi kabisa. Mwingine kadhalika ni gavana.
Namwambia ya ukweli ya kumwambia, lakini hana ujinga huo. Sawa, na uongozi kutoka kwa Mungu. Mpaka Zaura aliyoko London, yani amesikiza zile stori za uchafu Bruce anazoongea mpaka yuarai. Batuli munayemwona primitive mpaka anaingilia kati yuamkanya Bruce. Ni mzazi ule, ndio kila mmoja ana mgomvi wake, lakini sio ifike stage hii Bruce ukajiona wewe ndo wewe. Sawa, ulipatana na watu, chunga basi usije ukaja ukapatana na ndovu, nyati, ama kiboko, sijui itakuwaje hiyo. Manake wewe ni actor kwa kuua nyoka na matako. Shen sana. Ni vile basi tu, wallahi kuna hukumu kesho kwa Mungu, lakini ingekuwa si hivyo, sijui ingekuwaje. Poleni sana bana mliokwazika na maneno ya Bruce, mweleweni, tufanyeni kamba ya nkimbia potrizi atoka akijizungumzia. Mungu atamsaidia, ndio tuombavyo, atuombei mtu mabaya, lakini chunga kutukana wazazi wa watu, chunga kutukana wazazi wa watu, na usisingizie ati waheshimiwa wankutumo ndio katukana wazazi wa watu. Na nyinyi nini waheshimiwa, chukueni sheria, pandisheni mtu kizimbani, iwe funzo kwa wengine. Mi nazungumza yangu yote, lakini sijamtukana gavana hata kidogo. Namwambia tu na kuheshimu, sawa, lakini sikuogopi. Na sio ati simuogopi ati kivita nini, a namuheshimu, ni gavana, awe ni mbunge, awe ni seneta. Angalia mzee mzima Seneta Faki, nenda na matatizo sijui na mwanajino, atakijua atoka Likoni, atakijua atoka wapi. Wallahi yule mzee wakupatia msaada. Na wengine wanaotaka mamlaka wakija waibe mfumo wa Seneta Faki, yule mzee peke yake yule, mi nafanya kumuona tu kwa mbali, hata karibu sijamfikia, lakini roho yake perfect bana, hana tofauti na Amado, hana tofauti kabisa na Amado. Nani mwingine, Ali Kipenzi, Saido na nani huyu mama Fatma Kush, hawana madharau. Na bwa mdogo huyu boksa huyu nani Gago, chukueni mfano kwa hawa. Bruce, chunga mdomo wako, kitako utakiponza hicho. Hey.
Rana Rana, Mkamba uliokosa sura, Mkamba uliokosa mwili, kijana mwenye kifafa, kijana mwenye kulala na mashangingi mashugamami kwa sababu ya 300, kijana ambaye hana kwake, anakaa kwa watu, leo huku kesho huku, kijana ambaye anablogia Zamzam Muhammad na hayuko kwa payroll, yuko kwa handout. Fanya heshima na Barayani. Milito mwingine, kijana mwenye sura mbaya, mrefu, sura imejaa mapimples kwa sababu ya kuumwa na umbu, hata pesa ya kujinunulia neti ulale ndani ya neti huna. Mwache mdomo, sawa. Mimi personally nimesema na kila mtu anajua kwamba Bruce amesema women rep wake ni Amina Abdalla, but that doesn't define me nimkose heshima Fatma Barayani. Wadai nyinyi vijana wawili hamjaenda Mwakirunge. Msiombe kwenda Mwakirunge. Kwanza before mfike Mwakirunge, destination huwa ni nyingi. Kwa destination ya kwanza hapo Gasfield, hapo Mtopanga petrol station, pikipiki zitawakuta. Destination ya pili Tamarind, tulikuwa pikipiki kwa gari. Destination ya tatu Miritini kule SGR ndo upigwe. Rana wajifanya na mdomo na wajikojolea kwa kitanda. Mtu mzima na mavuzi yako na kitambulisho chako wajikojolea kwa kitanda.
Unaolala nao, unaoishi nao ni marafiki zangu. Alafu ingia kwa mtandao eh. Alafu Milito naye ndo mwingine mlevi umbwa. Uko tayari ushikwe makalio kisa na mkasa ununuliwe pombe. Utakufa maskini wewe fukara. Nyinyi vijana wawili sikizeni niwaambie. Kama nyinyi hamkufundwa, sisi tutawafundwa. Punguzeni usenge, punguzeni uchawa, punguzeni ujinga na mpunguze upumbavu. Hiyo attention mwajaribu kuileta haita work. Hata Milito ni kujificha ficha anajificha. Milito ni snitch wa Zamzam. Milito ni snitch wa Zamzam. Rana ni blogger wa Zamzam. Mimi nilikuwa huko na nilikuwa na nguvu kuwashinda nyinyi. Wacheni nyinyi wapo 5,000 kwa wiki. Niulize mimi nilikuwa nikipewa ngapi? Oyo. Yo. Tafuteni mtu mwingine wa kutisha. Tafuteni kijana mwingine wa kutisha. Mimi Bruce John si wa kutishwa. Sitishiki na chochote. Zamzam akinipigia simu saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 5 usiku, saa 4, akinitumania ma voice note, akinitumania message, akiniamurisha fanya hiki fanya hiki, hamukuwa. Kaeni mkao wa kula, kaeni kwa kutulia, muone venye tutakavyopeleka ngoma. Hii ngoma haitaki hasira, hii ngoma haitaki kelele. Zamzam unatumia pesa nyingi sana kulipa watu wanitukane, wanitishie. Wewe ukilipa watu wakinitukana ni sawa, ni sawa. Hawa watu wako wakiongea wakinitukana, msenge ulifirwa, ni sawa. Mimi nikitoa video nikikujibu si sawa. Ah, hatutaenda hivyo. Vile mtakavyokuja ndivyo mtakavyowapokea. Mkifanya ninyi ni sawa, tukifanya sisi si sawa. Mimi nitadili na Zamzam asubuhi, mchana, usiku. Narudia, nitadili na Zamzam asubuhi, mchana, usiku. Mwenye sikio asikie, mwenye macho aone, mwenye pua anuse, mwenye mdomo aongee. Juzi alipa watu wanne.
Tunaelewa uchungu wako, lakini Totos ushaongea tukakuelewa. Saa hizi tuambie Mama Amina Abdalla ni nini atafanya Madam Zamzam hajafanya. That is a campaigning we need. Si kila saa tukiingia kwa TikTok tunasikia baby elephant, baby nini. Hivi mimi nauliza swali. Wanawake tumebakia. Hivi kuna mwanamume analipa pesa watu wamtukane mwanamume mwenzake? Eh? Kwa nini sisi tunalipwa na opposition tumdhalilishe Madam Zamzam kupita kiasi na ni mwanamke mwenzetu? Ni nini Madam Zamzam anakifanya ambacho hakijafanywa? Na by the way, let me tell you something. Ana makosa yake Madam Zamzam. Tembeeni kaunti za watu wengine muangalie. Mimi nilikuwa Kiambu juzi. Nikaangalia. Nikawa Mount Kenya, Nakuru, sijui wapi, sijui wapi. Ma women rep wa huku ni makaburi, hakuna ma women rep. Angalieni women rep wa Kiambu anapatia watu majiko. Women rep wa huku Nakuru ni nini anafanya? Angalieni governor wa Nakuru County ni nini anafanya? Jamanini, tunafaa tuzungumze kitu kimoja fairly and squarely. Nimeenda Kiambu County, nimeenda Nakuru County. Hizo barabara hazina cabros, access road hazina. Kwetu Mombasa kuna barabara ziko na access road, nendeni Nyali. Huku Kisauni tumewekewa moja tu tangu Bezimba ingia kwenye kiti, lakini tunaziona. Kuna kaunti za watu hauoni chochote. Kiambu County ukiingia katika hizi access road utachanganyikiwa. Jamanini, jamanini. Na ndio ile siku mlipoandamana mimi niliwaambia hamwezi lipwa kumtoa mwanamke mwenzenu katika kiti, mwambieni makosa yake. Madam Zamzam namkosoa. Alipofanya vizuri nasema, alipofanya vibaya nasema, lakini mambo ya matusi ya matusi haisaidii. Haisaidii. Bruce, kama unaambiwa tafadhali unasikia, sikia ndugu yetu.
Fanya kampeni ambayo iko na akili. Kampeni ya watu mambo yana akili. Je, sawa wewe ushatibiwa, ushakuwa vizuri vile ulivyopindwa kule Mwakirunge ukaingiliwa. Sisi ni wazazi, tuna watoto wa kiume, tulisikia uchungu. Sasa saa hizi umerudi tena, yamekuwa yale yale. Kesi ndo hiyo, DPP amekataa kuiteremsha, itakuwa kotini. Utasema nini wewe Bruce? Mbona lakini ndugu yangu mdogo wangu wewe mshenzi, lakini mbona una tabia za kihanithi, tabia mbaya hizo ndugu yangu? Ah. Mimi nakuangalia na kuona video zako za show katika group, yani nikikuangalia yani nakusikitikia tu. Makosa namna hii, unatumiwa vibaya ndugu yangu. Bruce, kama unaambiwa sikia. Bruce, litakuja kukufika jambo, hakuna mtu hata atasogea. Kwa sababu uambiwi, adabu huna, akili huna, unka kama kondoo ambaye hana akili ndugu yangu, maisha mambo gani haya? Mdogo wangu tafadhali sikia. Tumekuambia saizi sijui mimi si tabia yangu kufuatilia mambo ya Soniusu, lakini nilisimama nikakutetea. Na bado nazidi kukutetea kwa sababu kitendo kilichofanyika ni unyama na hakuna mtu anafaa kufanyiwa hivyo, hata kama agreement, hata kama ni mpuzi.
Leo nawatajia listi ya watu ambao sio viongozi, hawako katika position yoyote kwa timu UDA, lakini baba, lakini wanakata hapa ipo sasampa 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 sasampa, we usonge onge. Wa kwanza kuna mwanadada anaitwa Purity Maina. Pretty Purity, Mungu akupe maisha marefu mwanangu, udugu wangu, dadangu, Mungu akupe maisha marefu, maisha marefu. Wa pili Zainabu Barak from Mjambere Ward. Dada, Mungu akuzidishie, akupe utajiri, akuinue. Watatu, na ni wanawake wengi. Watatu, Triza Ngele. Wapi kelele ya Ngele wewe? Triza Ngele. Wanne, Bobo. Bobo. Ha, hala. Bobo uko juu, uko juu, uko juu zaidi ya jana. Kuna nani mwingine nimemsahau? Abedi bado, Abedi wajaribu. Firebuda ameishiwa na pesa siku hizi, hana pesa Firebuda. Abedi na Firebuda wako list, wameishiwa. Nani mwingine? Kevin Mula. Yeah, Kevin Mula. Kevin Mula. Uko vizuri bro. Mungu akubariki baba, uko vizuri. Hapa iko na roho unayo kutoa ni moyo na moyo munao.
Bruce mazee, Bruce bro, na kuona umerudia tena tabia tena ya kutukana watu wenye walikufadhili, sasa umeanza tena kuwatukana mazee, sijui mara wamtukana Mama Zamzam, mara waita sijui watu wa Mama Zamzam sijui wanafiki bro. Angalia, acha nikwambie mazee, in this era watu wamechoka, kusema ule kweli, watu wamechoka mazee. Na wacha hawa, hata ingekuwa ni mimi singekubali unitukane, tungekuja tukavaana mazee. So please mazee, please achana na hilo pozi, na achana na hilo pozi. Kama sasa hii meno ni ya kubandika, what next? Huwezi jua akikupata sasa atakufanya nini kitu next. So tafadhali, ubloga si kutukana. Kama unaona kiongozi anakosea, unaona kiongozi anaenda makosa, leta facts, onyesha facts, yani like narrate hizo facts, eleza na facts. Matusi hayasaidii bro. Sawa, at the end of the day Mama Zamzam bado ni kiongozi wa Mombasa County, ni women rep wa Mombasa County. Hiyo huwezi iondoa, sawa, until ije badilike 2027, sawa. Lakini kwa sasa huwezi iondoa. Kiongozi yoyote mwenye unamuona yuko kwa kiti, heshimiana naye, acha kutukana nao watu mazee, sawa. Usirithi uadui kutoka kwa hawa watu. Hawa watu wanakaa kwenye meza moja wanaongea. Sisi ni wananchi wa kawaida bro. Usirithi uadui. Bishana mtu na facts, amekosea, bishana na facts. Uko na right, wewe ni mwananchi, uko na right ya kukosoa kiongozi yoyote, lakini si kumtukana bro. Matusi mazee yatakupeleka mahali pabaya. Wewe umetrend sana, sasa tumetrend kwa tabia nzuri, umetrend kwa sababu ulitandikwa. Sasa unataka utrend na nini nyingine? Chunga bro.
Sawa? Haya maisha mazee si mtihani na wala si nini. Haya maisha ni chance. Just only one chance. Ukikufa ndo hivyo imeisha. Ukifanyika kitu ndo hivyo imeisha. Ukiwa kiwete ndo hivyo imeisha. Hakuna chance nyingine yenye utapata. So tumie chance vizuri bro. Uko na nani nzuri, blogging spot nzuri ya kuwa unaweza itumia vizuri, kuelezea watu vizuri, kuelimisha watu, but instead unaitumia kwa matusi kwa sababu unalipwa shilingi 2, shilingi 3 bro. Hao watu siku yenye utakuja uje uvamie hawatakuwa sawa, hawatakuwa. So Bruce bro, mimi nakwambia na mapema, nakwambia na mapema kama brother yako, chunga bro, chunga.
Hamjambo na Mombasa na Wakenya kwa jumla, natumai mko wazima, mimi pia mzima buheri wa afya. Video hii ifike wale vitatange vile vijibwa vya one term women rep. Hadhi yenyu nyinyi ambao mweza jibizana naye ni Chawa 001, sio mimi. Mimi sijakuchapa nikakupandisha cheo. Ah, jamani, kwani siasa siijui? Mutazungumza mpaka mupatwe na kansa yako, lakini usikie wangu na wajibu, nitakuwa basi ninapoteza dira kwa siasa. Alafu nawakumbusha, nitukaneni matusi yote, lakini msiniite lesbian. Jamani, shughuli naipenda mimi. Ah, jamani, shughuli naipenda, msiniite lesbian. Mkiniita lesbian tutakosana. Matusi mengine nitukaneni, hata sijali. Alafu Chawa nifanyie kazi yangu. Yaani wewe ukiona mtu amerusha, we rusha. Mimi nitaichukua kwa WhatsApp, nitaileta TikTok. Ndio shughuli niliyobaki nayo. Nyinyi hamuogopi? Mbakwa na mbakaji wameungana. Halo. 14 supu. 14 bora. Mtaelewa tu.
Mimi leo nimesema nitatoa video kwa sababu ya Bruce. Bruce, wacha kuwa mnafiki, wacha kuwa mbea. Na nyinyi ambapo mmeona hizo video za Bruce, msijaribu hata kutoa hata shilingi moja kwa huyo kijana. Bruce, unajua maana ya protection? Wewe uko katika hali ya protection. Kwa sababu wewe ni kijego ambao mtoto husikii, ukatoa meno yako ukasema mimi ndio huyo hapa. Unadharau mpaka wale ambao wamekuficha. Do you know the meaning of protection? Protection, hata sura yako itakana hata kuonekana. Na ukisema issue kuhusu mambo ya meno, Bruce toka kitambo, hata kabla kitendo kija kufanikia. Bruce wa kitambo wewe ni mapengo. Vimeno vyako ni vyeusi vidogo kama vipande vya rosta. Vyeusi ti kwa sababu ya shisha, mogoka na vitu vya snacks snacks. Maana wewe ni teja kimpango, maana hata bugizi wala Bruce. Bruce wala vitu vyote. Bugizi wala ndugu yangu, mimi ndo nakujua. Zile nyeupe zile sijui zinaitwaje zile, ile nyeupe ile tembe kubwa ya tembe kubwa ya yellow. Wala. Mimi ndo nakujua, I know you very well. Ulikoko huna meno, ulikuwa na vipande vya rosta. Sasa umeambiwa uenda kutolewa meno, umetolewa moja moja, unkuja tayari umetoa pembe. Mama akaja kunisaidia, mama akaja kunisaidia. Alafu tena ulivyokosa heshima na adabu. Sio ulikuja ukamtaja Abdulswamad ametuma watu waje kurepa. Sasa unatoa video wasema sina shida mimi na gavana Abdulswamad. Gavana wangu Abdulswamad sina neno na yeye. Mimi naomba tu wananchi wanisaidie na serikali nisaidie. Blalful wahid ndropet nyang'au. Paka ya mtu wewe. Kudhalilisha watu tu. Umerudi tena. Huyo huyo Mama Zamzam aliyokupeleka wewe hospitali, huyo Mama Zamzam aliosababisha mtoka na mama Abdulswamad, Mama Zamzam ndo amesababisha haya yote. Huyo mwanamke mmoja warudi wa mchamba sasa kwenye ma TikTok, kwenye magrupu na mchamba Mama Zamzam sasa. Nilitaka biashara kata kunipa, nilitaka pikipiki kata kunipa, nilitaka nini kata kunipa. Huyo huyo Mama Zamzam, yani unarudia tena wale wale waheshimiwa waliokushika mkono. Saa hizi hapo ulipo umebaki wewe peke yako. Watu wote umewatukana, wote wamekimbia. Bruce, chunga na hii kesi. Bruce, hii kesi itakuja kukulemea my friend kama utayumba yumba. Mara si Abdulswamad, mara Mama Zamzam ndo amenituma, mara wananchi mnichangie, mara mwananchi sijui na majino manne. Tangu kitambo wewe huna meno, una vipande vya rosta. Ni msaada tu umeomba, ulikuwa uko utakosaidiwi. Sonko ya kutumia pesa. Meseji zako za M-Pesa kupitia Sonko mimi niko nazo. Unaenda ukiombaomba, msimchangie Bruce, you will never get peace until ile siku utakuja sema ukweli. Aliyekuambia umtaje Abdulswamad ni nani, then you will have your peace. Habari ndio hiyo. Na nimekasirika sana watu. I'm very very mad with this boy.
Mimi ndo namjua Bruce than anyone here. I know Bruce na nilikuja nikaongea hapa. Sasa hizi wale ambao wakipiga piga kelele hapo wako wapi? Si kila mmoja amemkimbia kwa sababu Bruce ni mrongo, ni mnafiki, ambe ambe, chokotoko, puzipuzi, nyonyonyonyo, kila kitu ni yeye mtu mmoja. Ah, nimechoka. Nimechoka in the voice of Joffrey. Nimechoka kwa voice ya Joffrey, comedian. Na nisijali Rorosi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mombasa, kuna huyu kijana anayeitwa Bruce ambaye akaunti yake ya TikTok anajiita Chawa 001. Ni masikitiko makubwa sana, yuwatoka mbali na mambo yaliyompata ni mengi, lakini yasikitisha sana, sijui ana problem gani. Mimi nampinga Mama Zamzam kisiasa, sikubaliani nayo na mambo ya kisiasa wanaofanya leaders wa Mombasa County mostly. Lakini kwa hili ningependa kumuhusia huyu kijana. Ametoka tundu wa sindano, yaliyompata ni mengi. Sasa sielewi ni utoto unamsumbua ama ni nini. Ataka ajichunge sana anapozungumza, kuchukua picha za huyu Mama Zamzam, kuweka picha mbili kuonesha ati alikuwa hivi kisha akawa hivi, kiuislamu si sawa. Sasa wewe huyu aliyokutuma wafikiri atakusaidia? Hawezi kusaidia hata kidogo. Pengine ashakupa mapeni wayafanya hayo mambo, lakini tabu zitakupata wewe, matukano yatakupata wewe, kwa sababu unavyofanya sio Uislamu. Mimi nampinga Mama Zamzam, lakini kwa hapa si vizuri unavyofanya. Hebu tia akili, tia akili, ama utajikuta pabaya, eh? Watu wasikutumie vibaya. Hizi siasa hazishi, watakutumia kisha wewe ndio utakayepata tabu na matusi utapata wewe. Wale huyo aliyokutuma yeye mwenyewe hata hana habari. Mwanamume wa sawa anapaswa kuwa na adabu, heshima na busara. Mwanamume atakiwa asizungumze vibaya, kudharau ama kucheka maumbile ya mwanamke, kwa sababu hiyo ni ukosefu wa heshima na kinyume na maadili ya Uislamu na utu. Tafakari haya niliyosema, usijitie kwenye shida za siasa. Hawa wanasiasa watakuja na wataondoka, utakayepata tabu ni wewe. Mimi pia niliwahi kukusapoti wewe ulipofanywa kitendo kibaya, lakini utakapokwenda mwenendo huu utaumia sana. Hebu jiweke sawa.